Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Baada ya kuenea stori nyingi katika mitandao ya kijamii, hususan ni Dar es Salaam Young Africa inapokuwa ikicheza michezo yake, wengi zaidi wakisema Baraka Addison Mpenja, mtangazaji wa Azam TV, huwa anagundu, kwa maana akitangaza mechi za Yanga, Yanga huwa inapoteza katika mchezo huo, na wengi wakimpenda zaidi Gharib Mzinga ambaye kwa Yanga ikiwa inacheza basi kama ni Gharib Mzinga utasikia tumepata matokeo, tunashinda, na kweli timu inashinda. Wengi wamemtupia lawama Mpenja kwamba anagundu na Yanga huwa inapoteza katika michezo ambayo huwa anaitangaza. Mzee wa Jambia Wilson Oruma anasema piga kazi mwamba Umalila, hii nchi na wajinga wajinga wengi, kwa sababu wanaomezeshwa kwamba wewe una gundu, ukitangaza mechi za Yanga Afrika wanafungwa. Ndo mtu huyo huyo aliwahi kuambia pale Yanga Afrika kwamba wenye akili ni wawili tu, baba yake na mzee JK. Piga kazi mwamba Umalila. Na hata juzi walivyoanza kutukana baada ya kufungwa dhidi ya Azam FC, mimi sikushangaa sana kwa sababu nawajua ni vichwa panzi, wanasahau kwa urahisi sana. Piga kazi Zizou wa Umalila. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka baadhi ya mechi bora umekaa nyuma ya kipaza na Yanga Afrika wameshinda. Kuna ile ya mkuki wa Bernard Morrison akimuua mnyama hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli yupo uwanjani. Nakumbuka bao pekee la Zawadi Mauya mbele ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan la kuichelewesha Simba Sports Club kutoa ubingwa. Huko mbali mechi ya raundi ya kwanza ya Azam FC anachukua pointi 3, ulikuwa wewe mwamba Umalila. Sasa hii notation kwamba wewe una gundu na mechi za Yanga Afrika imetokea wapi? Unagundua imeanzia kwa mtu yule yule mbinafsi mwenye chuki, husda na choyo. Piga kazi mwamba Umalila. Zizou, umebadilisha landscape ya utangazaji wa mpira wa miguu Tanzania. Hii ya kusema zungu ni jitihada zako na Mungu. Yaani upo hapa kwa sababu Mungu ametaka, sio zungu. Piga kazi mwamba. Mwamba Umalila, we ni legend wa kutangaza kandanda nchi hii, na haya sio maoni, ni facts. Weza zungu anataka wataki. Utasikia oh, wewe mimi nimekupa jina. Nchi hii watu wanapenda kujipa sana umuhimu ambao hawana. Muda sio mrefu utasikia mimi ndio nimemtengeneza na kumpa jina Gharib Mzinga. Unajua maana ya kutengeneza mtu wewe? Alafu kwani lazima kumpandisha Mzinga iwe kwa gharama za kutaka kumshusha Baraka Mpenja? Hayo ni maneno ya mzee wa Jambia Wilson Oruma akisema, akipigilia msumari kwa kile ambacho kimeenea katika mitandao ya kijamii kwamba Baraka Addison Mpenja anapotangaza mechi basi Yanga huwa anapoteza mchezo huo, na hapa akaainisha baadhi ya mechi ambazo Mpenja amezitangaza na Yanga imepata matokeo, huku wengi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wakimpenda zaidi Gharib Mzinga kwa maana huwa ana bahati kwamba akitangaza mechi zao basi huchukua pointi 3 muhimu. Tuandikie maoni yao kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya Baraka Addison Mpenja kutangaza mechi za klabu ya Dar es Salaam Young Africa, wengi wakimtupia maneno katika mitandao ya kijamii. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.